Langu naitwa John Mackenzie Nkwabi, mkazi wa Lulembela, kitongoji cha Mji Mwema. Mimi huyu kijana imetokea ajali yake tarehe 12. Mtoto wangu Filipo John ana umri wa miaka 15. Hilo tukio lilikuwa hivi, nilikuwa nimewaambia wapeleke ng'ombe wangu kijiji jirani Buseme kule ya Iparamasa. Walifika pale mbugani mida ya saa 11:30, akamwambia mwenzake Bwarwa kwamba hivi aende akaoge, amepata jasho. Akaenda sasa mtoni pale Nyikonga, akaenda kuanza kuoga. Alivyoanza kuoga pale Nyikonga, baadaye mwenzake akabaki huko nyuma akaanza kuchunga wale mifugo. Kwa baadaye sasa mwenzake akaenda kuoga pale kwenye mto Nyikonga. Baadaye sasa akateleza akaangukia kwenye maji, akawa amepoteza na maisha yake. Huo muda tulichukua ile saa 11:30 ya kuelekea saa 12, walipatikana waokoaji wakaenda kumtafuta wakamkoswa. Tukawa tumetoka huko tukaja mpaka nyumbani mida ya saa 2:30 tukafika hapa nyumbani. Tulivyofika nyumbani tukaulaza. Asubuhi ndio ilikuwa jana mida ya wakaingia tena mida ya saa 12 asubuhi kwenda kumtafuta, wakatafuta mpaka ikafika saa 4:30 ndio ukaupata mwili wa marehemu Filipo John. Ule mto ulikuwa na maji mengi sana, ulikuwa ndio umeanza kujaa sasa. Daraja la kwanza lilikuwa limepitwa linaelekea la pili, sababu hapo Nyikonga kuna madaraja mawili, lingine lina mwinuko, lingine lina bonde pale katikati. Na maana lilikuwa limevuka lile daraja lile la kwanza lile lenye bonde katikati. Yule mwenzake alikuwa mbali na mto, alikuwa anachunga ng'ombe. Ina maana hapo katikati alikuwepo mavichaka. Ina maana alivyochelewa kutoka pale mtoni ndio akafanya nini, akakimbia pale mtoni, ndio akakuta nguo, akaanza kumuita jina Filipo, Filipo, kimya tu. Akasema mwenzangu ameenda wapi? Mbona nguo ameziacha hapa? Baadaye sasa akakimbia sasa akamkosa, akaanza sasa kukimbia tu hivyo hivyo. Na mimi bahati nzuri nikawa nimetoka hapa saa 11 hiyo na nusu, naenda huko nawafuatia kwamba hivi niwapelekee nguo za kujifunika. Ndio nikakutana naye yule kijana analia sasa njiani. Nikamuuliza tatizo nini? Njoo huku baba, mwenzangu ni kuna nguo tu ila mwenzangu nimemkoswa. Na mimi akaenda wapi? Sijui alikoelekea, lakini nadhani labda ameshadumbukia hata kwenye maji. Ndio nikakimbia na mimi tukawa wawili na yeye, akanipeleka pale alikuwa anaogea mwenzake, tukakuta kweti utelezi ameteleza kama ameingia kwenye maji.
Majina naitwa Maisha William, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Lulembela. Taarifa za hili tukio mimi nilizipokea kwa njia ya simu. Nilipigiwa na mwananchi mmoja akanipigia simu kwamba Nyikonga huku kuna mtu amesadikika kuwa kwamba ametumbukia kwenye mto Nyikonga, hivyo tuko kwenye harakati za kumuokoa, kumtafuta, na hakujulikana kwamba moja kwa moja ni mkazi wa kijiji cha Lulembela ama Nyikonga. Lakini tukio lilipofanyika, kauliza kwa taratibu zao, akasema kituo cha polisi walishapewa taarifa. Kwa hiyo harakati za kuendelea kumtafuta ziliendelea hiyo siku ya tarehe 11 mwezi wa 12, na zoezi hilo alikufanikiwa kumpata siku hiyo ya tarehe 11. Watu tufika kule, baadaye tukatoka kaja kupumzika. Tarehe 12 jana ndo walifika pale tena kuendelea na zoezi la kumtafuta. Baadaye kufanikiwa kumpata mwili wa marehemu na kuleta nyumbani kuja kuendelea na shughuli zingine za mazishi. Taarifa zilizotolewa na familia hiyo kwa kwamba yule kijana alikuwa na mwenzake walikuwa wanapeleka ng'ombe malishoni kijiji jirani, maanake ng'ambo ya kijiji cha Nyikonga kwa ajili ya malisho. Basi walipofika pale, kwa sababu ni vijana walitamani kuoga. Katika harakati za kuoga, mwingine akiendelea kuwachunga ng'ombe akiwa pembeni, huyu alivua nguo zake na kuanza kuoga pale. Kwa hiyo bahati mbaya kilichosadikika kwamba aliteleza, kwa sababu haijaonyesha kuwa kwamba pengine alikuwa anaoga kwa kuogelea, alikuwa anaoga kwa kujimwagia. Sasa ilionekana pengine kulikuta pale mtelezo kwamba inaonekana huyu mtu aliteleza na kutumbukia kwenye maji. Kama sijapoteza kumbukumbu, hili litakuwa ni tukio la tatu ambalo nalikumbuka na watu wangu, wananchi wangu kwenda na mto Nyikonga.
Si wito wangu niendelee kutoa tu kwa wananchi juu ya mto huo, wewe waangalie.
Na wote ni watoto.
Hapana, mtoto ni huyu mwenye ambaye anasadika na umri wa miaka 15, na mwaka huu kama sikosei ilikuwa ni mwezi wa 7 wa 8, kuna mama mzima mwenye umri mtu mzima na mwingine ni mtu mzima. Kwa hiyo huyu ndo mtoto kwa kijiji changu, lakini pia na vijiji jirani. Kwa hiyo hilo tukio huwa linapeleka watu, huo mto Nyikonga huwa unapeleka watu wengi. Wito wangu kwa wananchi, kwanza nina wito kwa upande wao, wawe makini hasa nyakati za masika, wasitengeneze tu yale mazoea ya kwamba mto umejaa, kwa sababu wakati mwingine mto unapokuwa unajaa eneo jingine inawezekana lilikuwa safi, lakini ukawa unajua tu kwamba pengine mto unapojaa huo na wakati unakuja na miti na magogo, kwa hiyo unaweza ukazama pale ukajitupia pale kwa ajili ya kuogelea, lakini ukakutana na shida.